Cha Mapinduzi, uchungu wa mwana hasa nani? Mama. Wamama wa Igubinya sasa wana mashimba shimba. Ni wakati sasa wa kuona wanamtoa mtoto wao Happiness. CCM oye! Niko mbele yenu kwa majina, naitwa Happiness Steven Ibasa, ni mgombea udiwani kata ya Nyegezi. Hapa nipo nyumbani, hapa ni Nyegezi yetu. Nimesimama hapa kwa sababu mliniamini. Mmekaa hapo kwa sababu mnataka kusikiliza Happiness mtoto wenu. Nami nimesimama nikisema asanteni sana kwa uwepo wenu hapa. Asante sana kwa meza kuu. Ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana wananchi wa Nyegezi. Kuna muda wakati naingia katika mchakato huu, ilifika mahala nikasema, Mungu wangu, nitafanya nini kwa Wananyegezi? Ila nikaona kitabu kimoja, Isaya 41. Kile kitabu kikanipa nguvu. Nikasema Mungu uko pamoja nami, nami niko kusimama pamoja na Wananyegezi na wananchi wa Nyegezi. CCM oye! Niko mbele yenu kuambia jambo moja. Sijaja kwa bahati mbaya. Nimekuja kwa makusudi, na makusudi hayo ili yatimie, wewe uliyeko hapa ndio una sababu ya kuweza kuyafanya yatimie. Nyegezi yetu ni ya pili kwa ukusanyaji wa mapato. Hiyo ni Nyegezi. Ukiitoa Pamba ambayo iko mjini, na sisi tuko Nyegezi. Lakini ukiitazama Nyegezi, unaitazama kwa sura gani na unaamua nini? Happiness akasema nitakwenda kwa Wananyegezi nione maendeleo ya Wananyegezi kuwa namba 2. Wananchi wa Nyegezi wanayaona na wanaona matumaini ya Nyegezi ikienda kwa mapato yao wanaokusanya. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tupo Nyegezi hapa. Nyegezi hatuna kituo cha afya. Na wakati napita nilisema tutahakikisha tunapata kituo cha afya. Katika kusema hayo, ninashukuru pia katika ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 mpaka 30, kituo cha afya cha Nyegezi kimo katika ilani hii. Nikasema asante Mungu, haukunituma kwa bahati mbaya. Kile nilichokisema kwa Wananyegezi nilikuwa ninasema kwa imani tunaweza kujenga kituo cha afya Wananyegezi wenyewe, ila kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema itaweka kituo cha afya, mimi nipo kusimama na kusimamia kuhakikisha tunapata kituo cha afya hicho. Ninashukuru kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni sikivu na kimeona hili. CCM oye! Katika kupita pita kwangu sitaenda nje na yale ambayo niliyokuwa nikipita nikiwaambia, ila natamani nifanye yale ambayo ya kwangu, Mungu akiniwezesha. Pale panapobidi kufanya nitafanya, maana uongozi si kitu chepesi. Ili uwe kiongozi ni lazima uwe wa kwanza wewe. Kiongozi si mtu anayekwenda kuwanyonya wengine, bali kiongozi ni mtu anayekwenda kuwa msaada wa wengine ili lengo liweze kutimia.
Niko mbele yenu hapa kuambia Wananyegezi, ifikapo tarehe 29 Oktoba usifanye makosa. Usifanye makosa. Mchague Happiness kwa sababu nitakwenda kufanya kazi kama ambavyo nilivyojitoa, kama ambavyo ndani ya moyo wangu na Mungu wangu akanithibitisha. Nitafanya kazi pasipo kuona huyu mtu special, bali nitaona Wananyegezi wote ni special, wanahitaji wapate huduma za Wananyegezi. Sijasimama hapa ili nisifiwe, nimesimama hapa kukuomba kura ili yale ninayokwenda kuyatenda, yale ninayokwenda kuyasimamia, nikayasimamie, nikayafanye kwa faida ya Wananyegezi, si kwa faida yangu. Maana yakitokea Nyegezi, yametokea na kwangu pia. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ilani hii ya Chama cha Mapinduzi, yaliyomo humu ni ya Nyamagana. Yaliyomo humu yanalenga Wananyamagana. Kama yanalenga Wanyamagana, na sisi tuko Nyamagana. Kuna maeneo mengine ya Swila, kuna barabara za zege tutazipata, na kuna maeneo ambayo ni korofi, tutakaa sisi wenyewe Wananyegezi tuone eneo gani linahitaji huduma, sisi wenyewe tuone wapi tupeleke huduma na wapi tufanye. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Huwa napenda kuwa naandika notes. Mwanafunzi mzuri anaandika ili kusudi asije kuacha. Lakini nataka niwaambie Wananyegezi, upendo wenu ujae 2000 tarehe 29 2025 ndo nitaona upendo wenu na nitaona namna gani Wanaigubinya, Wanakusenza, Wanaswila, Wananyegezi, Wananchenga wamefanya maamuzi ya kumchagua Happiness Stephen Ibasa. Atakwenda kuwafanyia kazi. Hamtaamini, hamtaamini. Nipo kusimama ili niyatekeleze. CCM oye! CCM oye! Tukienda kwenye miundombinu, kuna maeneo mengine ukienda Nchenga, maeneo mengine ni makorofi, yanahitaji usimamizi. Maeneo mengine hayahitaji tu wakati mwingine fedha, usimamizi na kuwashika wadau. Na mimi mwenyewe ni mdau, maana kabla ya hapo nilipokuwa nikitenda kazi za ukatibu wazazi, nilikuwa nikienda shuleni nikiona changamoto za watoto, nilichokuwa nafanya ni kununua nguo uniform za watoto walio kwenye mazingira magumu na kuwapelekea. Nilifanya hivyo kwa sababu niliona nao wanastahili kuwa katika mazingira bora ya kuwafanya waweze kusoma. Katibu wa wazazi wilaya akaniambia, katika nafasi hiyo tunataka uendelee kuwepo. Nikasema nitafanya kwa sababu mimi ni mzazi. Nitafanya na kuhakikisha yale yanayostahili ndani ya Nyegezi yaweze kufanyika. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!